Back to my YouTube channel. Yeah, I'm Mama Twins. If it's first time Mama Twins, eh? And this is the Gathimiti's family. Yeah, though mara mingi ni mimi huwa naonekana. Yeah, but haijalishi, bora ni familia, si ndio? Yeah, so guys, I'm back again with a very interesting video. Yeah, and of course it's a very interesting because it's an educative. It's an educative, eh? Nisema it's an educative huku kwa kina Doa. Huku kwa kina Doa kuko aje? Wenzangu wenye mko kwa Doa kuko aje? Ama mtasema doa doano. Yeah, kwetu kuko poa, kumetulia, hakuna vita, hakuna kasese. Yeah. So this is part 2 of how my evil friends were almost to ruin my marriage, eh? Yeah, najua mnataka sana kusikia chenye iliendelea. Hey, napika mchele na imeshemka kuchemka. Hiyo ndo kuitwa mama sasa. Niko na newborn napika and lazima nitafute my inaitwa my nini, my part time bado ya kushoot, eh? Yeah, so guys, I was in that part of the doa doano, eh, about my fake friend. Ama tuwaita tu hivyo, si ni hivyo, ni hivyo, wacha tuwaite hivyo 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 friends. Yeah, so ni wapea about the two guys, eh? Those who wanted to ruin my marriage. Ni mpe about kuhusu huo wa kwanza na wa pili, eh? Sasa alafu sasa after kuachana na hao, kwa hiyo niliwapee huyo wa kukuja kwangu kutikiza, nikimwambia kamera zinaona sana, niuliza hii sijui mbona bwanako ni nini aliona kwako. Yeah, kulikuwa na huyu mwingine naye hadi nipeleka kwa fake pastor ili ni inaitwa aje? Inaitwa kubrushiwa mind ama kufanyiwa nini akili. Yaani ili uone bwanako ni mbaya, yani unaenda wanakuambia mambo mabaya about your bwana ama about your family. Hivyo, eh? Hey, hiyo niliwapea iko hapo kwa part 1. So that kuna hii ingine sasa. Huyu mwingine na yeye akakujaga kwangu. Hey, sasa tumeanza urafiki. Hey, mama Twino nini nini nini. Hey, ikafikaga hadi mahali akakuja kwangu. Yeah, kwanza alikuwa na bwana, though alikuwa amekosana. So ikafika mahali akakuja kwangu. Kwanza huyu mama alikuja na watoto. Hehe. Huyu mama kwanza alikuwa anatoka ananiachia watoto. Mtu amekuja kutembea kwangu. So ananiambia, hey, niko na rafiki sijui anaishi wapi. Wacha niende nimvisit, nakuja hata sikai. Hey, mtu anaenda ananiachia watoto. Hii time sikuwa nimepata haka Kenya niko nako ka newborn, so nilikuwa tu na twins. So akakujaga na watoto wake kwangu. Pia walikuwa wawili maboys. Though wake ni watoto wakubwa kuliko wangu, eh. Cause wangu wako 7 years. Wao wake walikuwa wakubwa, wangu wako grade 2. Wao wake alikuwa 5 na maybe 4 hapo, eh. Class 4. So alikuwa anatoka na niachia watoto. Mimi sasa ni kama makafara, nakubali kuachiwa mtoto. Hey, mtu anakuja usiku. Na unasikia alihamia kwa hata nguo ziko kwangu. Mi hapo na behave kama a good Samaritan hapo. Naachiwa hadi mtoto. Huyu na yeye, hehe, alikuwa anataka bwanangu tarazma. Unaona ameshindwa na ndoa yake. Sasa amekuja kwangu na mimi na ufara yangu eti sasa nikusaidia. Sasa nimekuwa wa Red Cross hadi nasaidiana. Wewe ukitoka kwa ndoa yako sasa unaniambia mashida zako eti nakuhurumia, unakuja kukaa hapo. Nikaona this is too much. So bwanangu anakuanga hivi, before tupike anatuulizanga na watoto, mnataka tupike nini? Sisi chenye tutamwambia, chenye tutaambia bwanangu tunataka kupika, anatuuliza hiyo ita cost pesa kama ngapi hivyo. Bwanangu ameishi kufanya hivyo hadi wa leo hii. Before tupike anasema mnataka tupike nini? Namwambia. Ananiambia hiyo ni pesa ngapi? Anatoa ananipe. So venye huyo mama alikujaga kwangu, bwanangu akiuliza mnataka tupike nini? Ameshasema. Hey, bwanangu anaekelea pesa. Namwambia twende kwa duka, anakataria hapo. Hey, kitu yenye iliniumanga sana hadi ikabidi nimfukuze. Haya, kiti ya bwana, obvious bwanangu anakaaga kwa kiti. Si uko sitting room iko huko, eh. So hapo kwa kiti ya bwanangu iko hapa na hapo kuna charger, eh. Kwa hiyo kona panakuaga na charger. Na bado hii side ingine, oh, bwanangu anakaa pale kwa ile kona na mimi hii kona ingine bado hapa kuna charger, eh.
Cause kwetu kuna socket mara tatu sitting room. Kuna hiyo kona, hii kona na hapa. So si dirisha ndo haina tu charger. Ali inherit hadi kiti yangu karibu na bwana. So jioni mimi nakaa kiti moja na watoto. Yeye amekaa karibu na bwana na shida. Hey, what is this? Mi nikienda bedroom kwanza napigia bwanangu kelele sana, muuliza, warai hii ni nini sasa? Mgeni amekuja hadi anakalia kwa kiti yangu. Mimi nafaa kukaa karibu na bwanangu, yeye ameshakuja. Alafu saa nguo zake hataki kuweka hiyo room ya watoto nini nini. Anataka yake bedroom yetu. So tukimwambia weka na huko tunapata alishajilete kwa bedroom yetu. Sasa anashindwa, anataka shida akiingia bedroom hadi yetu. Hiyo kitu nakwambia nilikuwa nasikia imenikasirisha, inanikalia. Hey, mimi niliona this is too much. Bwanangu akaniambia nini, kama nikaambia bwanangu mimi nataka kumfukuza. Akaniambia wacha tuone intention yake. Nilimwambia tuone intention yake. Intention yake ni kuninyang'anya wewe. Hakuna intention ingine. Mi venye naona mambo hapa ikikuja, hey, mi mamangu Ayoro, mamangu huwa ananiambia mwanamke ndo hujenga boma yake. We ukibomoa ni upuzi yako. So mamangu ananiambianga hata ikuwe in-laws ama akina nani, huko ni kwako, usiwahi kaliwa na mtu. Cause huyo ndo ametoka na huko amekuja amekupata kwako. Na usiwahi kubali watoto wako wakaliwe na mgeni amekuja kwako. Eti mgeni amekuja, hey, anataka kucontrol kila kitu, anakuambia fanya hivi, fanya hivi. Hey, mamangu ananiambiaga huyo mwenye amekupata, either ikuwe ni in-law ama ikuwe ni brothers zako, usiwahi pe mtu freedom kwako. So nilikuwa nasimama tu, hey, mimi nikamwambia mamangu, hey, hapa kuna kitu haiend up. Hakuna, hapa kuna kitu haiend up. Huyu mtu ametuambia amefukuzwa na jago wake. Sasa amefukuzwa, sirudi kwa wazazi wake tena, si ako na watu wao. Hey, huyu alikujaga huku tukae na yeye. Mi sikudaganyi, nilimfukuzanga. Amekuja na watoto. Kwanza huyo mtu alitutokezea na nguo. Ni kama sisi ndio wazazi wake. Mtu anakutokezea na how? Alafu anataka hadi ashidage bedroom yetu. Mimi bedroom yetu na bwanangu, hata si ya watoto. Ashidage hapo akirada ati nataka kuendea nguo. Mtu ukimwambia twende kwa duka, hata unaona wakati mwenye bwanangu wako hataki twende kwa duka, anataka abaki hapo. Bwanangu akiniuliza tunakula, ndio huyu amesha shout. Nataka tukule matoke. Hey, madizi, doma hizo warue. Sisi hatukuragi, mimi sikuragi hizo chakula. For mine sikuragi madizi, sipendi madizi kabisa. Hata viazi bwanangu pia napendi. Ameshasema chakula. Hata hajui bwanangu anataka chakula. Ndio huyu anataka apikage kila siku. Mi nilichoka, mi nikasema hii doa hapana, doa. I think doa inaitwa doa doano. Mi nikasema hey, hapana, ushaikaliwa na mtu hadi kwako. Hiyo nayo ilikuwa too much. Mi nikasema hapana. So mi sijui mtanibeba aje. But you as ladies, najua inakuanga hivyo kwa ndoa yenu, si ndio? Alafu sisi wanawake tunakuanga na ile upuzi ya, yani uko na shida. So kwa ndoa yangu kuna tatizo yenye huwa napitia. Hii naona hapana. Unavumilia. Pia kwako najua huwezi kosa ka issue kenye maybe mnakuaga difference yenye mnakuaga nayo na bwanako. Yeah, so mimi kwanza hii upuzi ya kusema ati wacha ni share na my best friend, ati hey, bwanangu ananifanyia hivi, wacha ni share na my best friend. Hiyo nayo hapana, hiyo nayo usiwahi fanya. So mi naongeanga na mama rafiki wangu. Though mi siongeangi about my marriage na mwanamke. Mi niongelele ndoa yangu na mwanamke. Afadhali nikuje hapa social media nijiexpress. Hey, I have been going a lot of this. I have been going through this. Kuliko nichukue simu yangu nipigie mwanamke mwenzangu. Hey, hello, you know what? Bwanangu ananifanyia hivi. Hey, hata sijui alilala wapi. Hey, amekuja sijui na nini kwa mfuko, nimepata nikifua nguo. Oh! My friend, unapoteza ndoa yako, unapoteza ndoa yako. So, wacha tu niseme kuna a certain friend, ni rafiki yetu sana. Sijui nimseme ama wacha tu nimseme. Haya, ni rafiki yangu, though me sijai share any marriage status yangu na mwanamke kutoka hiyo time nilikuwa napitia magumu. So mi kama kuna jambo napitia, hey, sahi I prefer afadhali tu niingie social media niwaambie mnitusi wa kunitusi wanitusi, kuliko kushare na mwanamke mwenzangu.
'Cause adui ya mwanamke ni mwanamke yule mwingine. So hata sitamtaja jina. Unajua watu walikuwa wamekosana juzi, eh? Na wanashidaga wakikosana, wanashidaga wakikosana, wanalete issue zao TikTok. Alafu sasa huyu mwanamke, marafiki wenye wanadingi waongelele ni wanawake wenzao. So nikasema wacha niingie pia review ya bwanake, nisikie bwanake na yeye anasema what about bibi yake. So huyo bwanake nisikie akisema, hey, hata hao wa mama unaniongelelea nao, hey, hata tumelala na wao. Na unaona huyu mwanamke anachukua hao marafiki wakiwa rafiki yake. Ati sasa mimi nikiwa na issue na kupigia simu na kuambia, hey, unajua what bibi bwanangu amefanya, bwanangu amefanya. Alafu najua wewe kama rafiki yangu utapigia bwanangu simu muulize, hey, Martins amenipigia simu ananiambia mko na differences about this and this, eh. So na mimi si yuko mkiongelelea hiyo mambo, si ndio? Wewe kama rafiki yangu utapigia bwanangu na sijui mtaongea mambo gani ingine hapo. Maybe hata ni ufara mnanibebaka mko pamoja. So huyu mwanamke nilimkanya. Mimi nilipigia simu nikamwambia, unajua aje? Pia mimi huwa napitia shida. Lakini imagine I prefer to talk online, hiyo kitu initoke tu. Yaani nisikie nimerelax ama niongeleshe mamangu ama mother in law. Afadhali niongeleshe ama mwiru wangu. Unaona mwiru wangu? Mimi huwa nashare sana na mwiru wangu, eh. Yaani bibi ya brother ya bwanangu, yaani brother ya bwanangu bibi yake, eh? Huyo ndo nashare na yeye issue zangu. Yaani mwenye najua hata big issue ishikane, huyu mwanamke haezi shikana na bwanangu, eh. Lakini I don't, siwezi ambia akina sister in law au siwezi hata brother yangu siwezi waambia eti chenye napitia. Niambie mamangu. Mamangu nakuaga free sana na yeye, but mamangu ananiambiaga tu ani advice, ama nikimwambia hey mam, ikifika hapa inaendanga aje na aje, ama sasa napigia mamake na yeye bado sitakagi, kuna venye sitakagi mzoeano, eh. Yeah, so wacha nitumie hiyo jina mzoeano, eh. Kwa sasa ukishidaga ukimwambia mtoto wao, I don't know what mtoto wao ni mbaya. So unaona hiyo haileti shangwe, watakuonanga mbaya, eh. Tena mamangu pia, mimi mamangu ni rare sana nimwambie, so nampeaga story, it's like ni rafiki yangu namwambia yenye anapitia, lakini ni mimi sitaki ajue. 'Cause mamangu na wazazi wangu siwezi taka hata wajue bwanangu ni mbaya. Ya, siwezi taka wajue hata kidogo. So namwambiaga it's like ni mtu mwingine naongelelea. So mwenye huwa nashare naye na nakuaga free na yeye ni bibi ya brother ya bwanangu, eh. Sinaona huyo sasa. Huyo naye tunakuraga story naye ananiambia hivi na hivi, namwambia mefanya hivi na hivi, eh. Ya, anani advice na mimi namuadvise pia, eh. Lakini hii moshene hii muhahe wa mama wanakuanga naye naambia beshte yangu. Naambia beshte yangu, huyo beshte yako maybe hata anakugongeanga na inakuanga hivyo eti unashare story yako wewe ya ndoa, story ya bwanako ama hiyo za ndoa yako na rafiki yako, rafiki. Hehe. Me I rather die in this house nikiwa nimejinyamazia. Kama si social media, niingie nipayuke huko. Niwacha nikufe na stress yangu hapa. Lakini kushare na mama, eti nikwambie kai, unajua aje bwanangu alikuja usiku, sijui nini nini, nilichukua simu yake. Ah, kwanza hiyo upuzi ya kushikashika simu ya bwanako. Mimi siku hizi nilisema wacha, si ndoa yangu imerudi poa, kila kitu iko poa, wacha nijitafutie a peace of mind, eh. Chenye unajua inafanyaga mkosane, it's a no go zone to me. Kama ni simu ati nauliza, hey, utaweka hiyo simu yako saa ngapi? Hadi najaribu kuhack ma WhatsApp na Facebook zake eti nione chenye anafanya. Mi simu ya bwanangu hata inaweza pigwa nikiwa hapo na nisishike, hata ape mtoto. Watoto wangu wanajua hadi password. Na mimi bwanangu pia ako hivyo, hashindaniagi na simu yangu, hata hatakagi kujua nafanya aje. For me simu yangu hata pattern haina. Pia yake tuliambiana, si tumerudiana, hakuna kufichana anything. Simu yangu naiweka wazi, yako iweke wazi. But trust me, I can't. 'Cause utaona tu pepo ya mtu na huko imetext bwanangu. Utaona tu kapepo ka mwanamke ama ka mtu hapo. Kametext bwanangu, hey dear, hey sweetheart. Na hata ni mtu hata hujui, eh. Amemtext ili kwanza hizo message zinaingianga kama hata hutaraji. Pia mimi naonaga message kama hizo na ni mtu hata hujui.
Yani amekutext tu. Just imagine sasa nishike simu nianze kuvuruga bwanangu. Hiyo utaniambia huyu mwanamke ni nani? Huyu mwanaume anakutext hivi sijui ni nani eh? Upuzi kama hiyo sasa. Na hata maybe hajui, ni innocent, ni innocent ile kabisa. Na mimi na wazimu yangu juu nimepata nianze kumvuruga eh? Hiyo upuzi nayo nishiambia Mungu, we Mungu niodolee. Niodolee hii upuzi staki. Yeah, so hey, my lesson today is about what? Hata sijui mumesoma nini pia nyinyi. But just take care. Marriage is sweet, marriage is sweet. Na pia mi I think kuna ile time inafikanga ya kusubuana. Si unajua kuna kuoga na hako ka utoto eti kwa ndoa lazima msubuane, mvurugane. Alafu saa it's like kuna kuanga ile stage you have just mature. Mi kama na bwanangu, mi na bwanangu sasa tunaishigi. Hata siwezi sema it's like a brother and sister. Brother yangu naweza vurugana na yeye. Mimi kwanza brother yangu siku mzima haiwezi isha kama hatujakosana na yeye. Lakini bwanangu, yeah, mi si, ni kama sasa tunakaa sijui niseme kama matwins. Hakuna mvurugana ama nini. Ndoa yangu ilishatulia, ilishatulia. Cause nilifuata advice yake, chenye anatakanga nafanya. Na mi chenye anataka nafanya, inatulia. So mi nasikianga kama juzi mama rafiki yangu mwingine, watoto wangu na wake anasoma shule moja, alikuwa ananiambia, "Kai, ni mnamalizaga weeks 2 kama hamjaongeleshana na bwanako?" Namuuliza how? Mtu mnalala naye kwa kitanda moja, mkose kuongeleshana aje? Hata kama mumekosana, mkose kuongeleshana. Mi hata tukosane na bwanangu, sijaimaliza hata second moja kama sijaongea na yeye. Wacha hivyo watu wanasemaga ati mi siongeleshani na bwanangu, mi nashindagwa. How? Sasa hamuongeleshani aje? Mnalala kitanda moja, nyumba ni moja, ati hamuongeleshani. Sasa aje hiyo kitu inanishangazanga. Mi aliniambia, I was like, guy. Sasa hawa kwanza ni wazee wamekomaa hadi kutuliko. Hamuongeleshani aje? Mimi afadhali nivuruge bwanangu ati akosa kuniongelesha wana wa. Mimi hata tunyamazi, hata wana haishagi, hata kama tumekosana wana wa haishagi. So mapenzi yetu ilirudingi kama ile ya watoto. Watu tunaonanga watoto mnacheza dakika 2, ya tatu mnakosana, ya nne mnaongeleshana. So our marriage is just like that, eh? Yeah, na nashukuru Mungu kwa kunirejeshea. Inaitwa kurejeshewa. Alinirejeshea ndoa yangu. Yeah, and I'm happy. I'm very happy guys. Share this with you that everything is fine. Yeah, we are running it successfully. Na mkuje studio, we have an offer. Imagine audio is just 7K. Audio is just 7K. Nini inakufanya usikuje kwa studio yetu? Tunafanya just audio na 7K, yeah? 7K, very cheap. O, hata ukienda na huko kwingine hakuna mtu utapata akikupigia na kama hiyo. Tunapiga tu na 7K. So guys, you are very much welcome. Lazima kazi tuchape. Mimi sitaki siku moja nikuje hapa kwa social media sijui nisaidieni, I don't know what, sina diaper za mtoto. Mimi sitaki hiyo upuzi. So mkuje, mkuje, mkuje studio. Mimi sitaki hiyo upuzi ya kushinda hapa nikiobaoba kama nini sasa, kama mtu amejishindwa. Yeah, so guys, thank you and keep tuned. Let's see you in the next video. Na you can drop any your comment kama uko hapa unataka tufanye video pamoja. Yeah, you can just come, eh? Yep. Nitashukuru sana. You can just reach me throughout 0714 151 451, 0714 151 451, eh? Yeah, that's my number.